Baada ya hapo, kitachofuata ni kuwa kila hurufi inayo ina thamani yake kwa namba, kama nilivyoelezea M, lakini sijataja M tutaipa namba ngapi, na J pia hatujajua tutaipa namba ngapi. Kwa hiyo namba itakusaidia nini ndugu yangu? Namba itakusaidia wakati unapoiazimia. Kuazimia manake ni kama kuiapiza. Kuwaapiza wale ambao unaowapa ile kazi, lazima kuwepo na adadi maalum. Na katika jumla ya hisabu kuna kanuni 12 za hisabu. Inaweza ikawa mfano moja ukaifanya moja mara moja, na nyingine ukafanya moja mara moja ukazidisha na manamba mengine na kuendelea. Zote hizi huwa zinaendelea. Au ukaifanyia ziada, mfano M, ukaona ni herufi moja tu M, lakini kwenye sauti katika M kuna sauti mbili, kuna E na kuna M. Kwa hiyo utakuta E utaipa namba na M utaipa namba. Hizi namba zitakuwa ni mbili, kwa hiyo utazidisha na zenyewe. Kwa hiyo utakuta namna ya kutafuta namba ziko aina nyingi nyingi nyingi, lakini wewe nitakurahisishia ndugu mtazamaji na unayefuatilia darasa za Maalim Abalhasan Jumar, wewe utatumia namba ya kawaida tu ambayo nitakuandika M. Kama itakuwa ni 10 basi utaifanya mara 10. Kwa utaona utarahisishwa zaidi. Lakini pia kuna zile namba ambazo zinategemezewa katika vitu, zinategemezewa katika hisabu maalumu. Ziko siri nyingi katika hisabu. Kuna siri ya 11, kuna siri ya namba 7, kuna siri ya namba 9, kuna siri ya namba 15, kuna siri ya namba 45, kuna siri ya namba 21, kuna siri ya kuendelea 313, 300, 515. Ziko nyingi na itategemea, lakini kwa sababu sijahitaji kukuchanganya kama nilivyotangulia kusema, lengo kubwa ni kukurahisishia wewe uweze ukafanya kutokana na level uliokuwa nayo ya kawaida. Kwa hiyo baada ya hapo ukishajua hurufi ina namba ngapi na jumla ngapi, yani ile jumla yake ya ile namba ambayo utakayoitumia wewe katika kuinuilia wakati unainuia. Kwa hiyo na zaidi nitapendelea ili tuwe tunatumia namba 15. Kama sio namba 15 basi tutafanya mara 45. Kwa hiyo yule utakayempata msaidizi wako wa chini ambaye unataka kumpa kazi hiyo ya kukuvutia unayempenda, basi utatumia, nitafafanua. Namba 14, namba 15 itatumika ni kwa mwanamke. Yani wewe mwanamme unamtaka mwanamke utatumia namba 15. Na wewe mwanamme unamtaka mwanamke utatumia namba 45. Kwa hiyo maswali yanaweza akaja, namba 15 imetoka wapi na namba 45 imetoka wapi? Endelea kufuatilia darasa za Maalim Abalhasan Jumar, tutafafanuliana kidogo kidogo na kila mmoja ataweza kufanya kazi yake hiyo. Ni ndogo kama ninavyoelezea, lakini ni kubwa katika utendaji wake. Naam. Kwa hiyo baada ya hapo, na tumeshajua hurufi ya M ina tabia gani, hii inakusaidia tu kuwa na ule umakini. Lakini pia inapendelea zaidi tuwe tunajuana. Mimi mwenye tabia ya moto ninaendana na mtu wa tabia gani, kwa sababu hizi elements, hizi nguvu za asili haziendani tu hovyo hovyo, lazima ziendane kwa utaratibu. Kwa hiyo lazima uanze kujua yule unayetaka wewe kumvuta kwanza, mnaendana naye, na kama hamwendani naye unataka tu kumwadhibu, na lengo hukumvuta kwa sababu ya kumwadhibu, lengo umemvuta kwa sababu ya kuleta ule mwafaka ambao utakaokuwepo katika uasili wenu. Naam. Alafu kingine, kama inavyofahamika, kila nyota imekuwa ina mafusho yake, bukhuri au zile vapors. Zile bukhuri au mafusho kama tunavyoelezea au kama inavyotumika, ina aina nyingi za mafusho, na kila fusho limekuwa lina kazi maalumu.
Lakini kwa kuwa shughuli yetu ni katika mvuto, basi tutapendelea kuchoma ubani. Sasa ubani kama tunavyosikiliza kumekuwa na majina tofauti tofauti, na majina mengine yamekuwa ni majina kibiashara lakini si kitaalamu, kama vile tunavyosema ubani dhakari, wengine wanasema ubani dhukra, kuna ubani mustwaka, wengine wanasema ubani mashtaka. Kwa hiyo kuna sandarus, wengine wanasema ubani mweupe. Basi ili mradi kuchanganya, si katika zile terminology za kitaalamu. Sasa tunapokuwa tunatoka kwenye terminology za kitaalamu na tukaleta zile terminology za kwetu ambazo si za kitaalamu, ni kupoteza ilmu. Na tunapopoteza ilmu, matokeo yake tutakuwa tunachanganya na tutakosa ule ulinganio au ulinganifu wa sawasawa, na si jambo zuri. Kwa hiyo tukishajua kila mtu ile bukhuri yake, unaweza ukaitumia ile au ukatumia iliyokuwa mahsus, kwa sababu ni ya mvuto, ni katika mapenzi, basi utatumia ule ubani dhakar. Naam. Na mwisho kabisa tunapoangalia utaona kila nyota, huko nyuma nimetangulia kusema imekuwa na siku maalum na wakati mwingine saa maalum, lakini kwa hapa nitapendelea zaidi msitumie saa, muweze mkatumia siku maalum. Na siku pia tutazielezea kwa sababu wiki imekuwa ina siku 7, na tunajua nyota zetu zile 12 zimegawanyika pia vile vile katika zile sayari 7. Kwa hiyo utaona sayari zetu pamoja na siku zetu zitaenda sawa sawa. Ni ishie hapa wapendwa wafuatiliaji wa darasa za Maalim Abalhasan Jumar. Mpaka hapa utakuwa umeshaweza kujua namna ya kumvuta mpenzi wako na mpenzi wako atakutii. Lengo la darasa kama hii haitoleta madhara, isipokuwa nimependelea kwa wale ambao, na ni maombi pia watu wameniuliza sana, na nikaona sehemu nzuri ya kukutana wote ni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar. Tunauangalia ni kutoka nchi mbalimbali. Kuna watu walioko Italy wanaangalia darasa zangu, kuna watu wako Jerumani wanaangalia darasa zangu, kuna watu wako Uholanzi wanaangalia darasa zangu, kuna watu wako Amerika wanaangalia darasa za Maalim Abalhasan Jumar, wanaangalia watu kutoka Uingereza, South Africa, watu wanaangalia kutoka Zimbabwe, watu wanaangalia kutoka nchi jirani Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda na sehemu mbalimbali ambazo tunapakana nazo. Kwa hiyo si hizo, Arabuni pia katika Imarat wanaangalia kutoka watu Dubai, wanaangalia Abu Dhabi, wanaangalia Kuwait, wanaangalia Oman, wanaangalia na nchi nyingine, Saudia pia watu wanafuatilia. Na hawa wanaofuatilia wengi wao ni wale ambao wamekuwa wakisikiliza Kiswahili, wananielewa kutokana na darsa ambazo nazofikishia na wananishukuru. Baadhi yao wananipa kazi mbalimbali, alhamdulillah, na tunaendelea kusaidiana katika maisha yetu yale ya kila siku, katika kuangalia tatizo ni nini na wapi pa kutatua tatizo na kupata muafaka wa mambo mazuri ambayo tunayokusudia. Lakini pia namalizia angalizo ili nitakuwa ninarudia mara kwa mara kwa wale ambao wamekuwa wakiniuliza niko wapi. Mi shughuli zangu za arauhani au za kiroho hazihitaji nikutane na wewe. Shughuli zangu zinahitaji tu kujua wewe unataka nini, na mimi nitakusaidia kukuelezea matatizo ulionayo hapo hapo ulipo, nchi yoyote katika dunia ulipo. Muhimu tusikilizane lugha. Na kingine utendaji. Utasikia sasa mimi na shida hii, nafuatilia jambo ya kazi, nafuatilia mambo ya biashara, nafuatilia uchumi, nafuatilia mambo ya kifamili na mengineyo kama hayo katika maisha ya kila siku. Nimekuwa nikiyatatua pasina wao kuonana na Maalim Abalhasan Jumar. Wale ambao waliozoea kuonana na wataalamu wao Basi kwa Maalim Abalhasan ni kinyume kidogo, si lazima. Nikisema si lazima, si kwamba sikutani na watu, nakutana nao, lakini si lazima. Itakapobidi nitakutana na wewe, na isipobidi wala usio na wasiwasi, kazi zitafanyika kwa ule ule utaratibu, ima tungeonana au hatujaonana. Asanteni sana kwa kusikiliza darasa za Mwalimu Abalhasan Jumar. Karibuni sana na watakieni mafanikio mema.